Unajaza pamba.
Unapaka nani pamba, unapaka kuna nani sodium nani inaita magnesium carbonate, alafu unapiga pamba ili awe mwepesi.
Kwa hiyo ndani kuna pamba tu.
Kuna pamba.
Walimchuna wapi sasa? Mbona sioni kovu?
Huyu hapa kuna hapa sehemu inaonekana na huko nyuma inaonekana, kwa sababu alichelewa. Ili ukiwahi huwa inafunga. Yaani kwa kawaida mwili unachokifanya ukipata jeraha mwili una concentrate kuziba. Kwa hiyo kwa mfano mkimchuna haraka haraka, kwa sababu ukifa sio kila tishu inakufa muda huo, tishu zinaendelea kufanya kazi mpaka baada ya muda fulani, ile prolonged like ya nani ndio baadaye inakufa. Kwa ukimchuna haraka haraka ukafanya hiyo shughuli haraka haraka ukamshona, kama fanya mapema zaidi, repair ile inaweza kuchukuliwa kwa nafasi kubwa kabla ya kucease activities.
Una repair. Kwa hiyo walimchuna kwa juu,
Walimchuna huku unamchuna kidogo kwa juu, unaangalia tu kwa wepesi ili at least usipoteze feature vizuri, sababu lengo pia unataka nao hapo kwa ajili ya kufundisha
wakatoa content zote za ndani na mbavu zote zikatoka.
kila kitu unatoa. Una uwezo wa kumchoma sindano akabaki hivyo hivyo, lakini sasa atakuwa mzito, alafu pili akipata unyevu anaharibika mapema, kwa sababu sumu ya nani ya hizi preservative ni unyevu, na unapofanya kwa ajili ya wanafunzi inakuwa ni mtihani sana kuzuia unyevu. Atashika kitu cha kimiminika, atakuja atashika, inakuwa ngumu. Kwa ndani unaweka pamba ambayo tunaamini inajitahidi kuabsorb nani, yaani hata kama ikitokea nani inaingia, pamba inaendelea kuabsorb. Na kwa kawaida tunasema moisture inafuata kwenye low concentration, automatically ikiwa nje itaingia ndani, itaingia ndani, then kutakuwa na
Tena. Kwa hiyo zaidi mmempaka chemical gani?
sana sana tunatumia nani magnesium carbonate. Local unachoweza kufanya, ila sasa ingawa manyoya yamepotea sana, mnyama ukimuua unaweza ukatoa ngozi kama wewe kufanya hivyo, unaiweka inakauka, unaichuna vizuri, ikishakauka unailoweka tena kwenye maji, alafu unapoteza ile, sababu tunaamini, sio tunaamini, theoretically mnyama anapokufa inakuja kitu wanaita rigor mortis, inaanza kukakamaa. Ngozi huwa ikikakamaa hairudi, ila kwa viungo vingine kama mifupa inakakamaa, alafu then baada ya muda fulani inarudi, inaanza kudecay, ila ngozi ina decay ikiwa vile vile, inaanza kuoza ikiwa vile vile. Sasa unapomweka kwenye maji unapoteza ile nani ya kwanza, na ikirudi huwa haipotei tena, yani hairudi tena. Na ndio maana hata kwa wale wazee wanaotengeneza vitanda vya ngozi ile zamani, alikuwa analoweka, akija anaiacha inakauka, alafu anaitoa, anakuja anailoweka, akija kushonea kitanda kinakuwa soft kabisa na haitakuja kukomaa tena.
Kwa hiyo ni muda gani itachukua mpaka kuja ku undergo hiyo rigor mortis iwe kazi ya iwe ngumu kuitengeneza kama hiyo ngozi
Kwa sisi tunachokifanya, maana unafanya hapo hapo, tunatumia chemicals kwa ajili ya nani.
hapo hapo kwa muda huo huo?
Rigor mortis kwa kawaida inaanza kuanzia masaa 6 mpaka 12, nyingine inaenda mpaka 24. Baada ya masaa 38 inaanza kurelease, kupotea kwa mifupa. Lakini kwa ngozi maanake ikishaanza kukakamaa hairudi tena, kwa sababu kila kitu kinapotea, ndio basi. Kwa unachokifanya unaloweka baadaye, yani kwamba unaiacha inakauka kabisa, afu unailoweka. Ila kwa sisi tunachokifanya unapaka ile kemikali.
Wamekata huko.
Kwa hiyo unapokuwa unafunga haita undergo rigor mortis, lakini kwa sababu inakuwa na chembe za unyevu hautaishi, unapiga pamba.
Kipande kingine
Ukipiga pamba with time itaanza kujikunyata, yani yale maji yanaanza kujivuta, tunasema nani inafuata kwenye low concentration. Kwa hiyo itakuja baadaye itakuja
Inakaa vizuri.
Kwa hiyo inakuwa inabakiza, haipotezi shape, inarudi kwa shape yake, haipotezi shape nzima, inarudi.
Na sisi kwanza.
Iwe pole ano anaitwa Angisi. Angalia pale vizuri. Nafanana fanana na karibuni sana. Na ndo wenzetu wanatuambia Wenzetu tunapofuga wanyama kama hawa tunapata value mbili. Value moja ni ile hali ya kuona, lakini value ya pili tunasema discoveries, kwa sababu tunaamini viumbe vingi, yani vitu vingi vilivyoko duniani ni matunda ya viumbe wanaoishi. Yani watu wengi wametengeneza discoveries kwa kutumia, yani mtu anaangalia mnyama anafanyeje, alafu anatengeneza kifaa kinachoishi. Kwa hiyo anasema mnyama mmoja anapopotea, unaweza kuwa unapoteza hazina ya mtoto fulani wa mbele ambaye angeweza kufanya kitu fulani kwa kupitia kutazamia yule mnyama. Kwa sababu tunaamini ndege imetengenezwa kupitia ndege na kupitia nani papa. Umeme umetengenezwa kupitia ray fish. Yaani huyu ni ray fish au tunamuita nani taa.
Na hii ipo kwa ajili ya kujifunzia. Nini?
Taa huyo mfumo wake wa ulinzi kwamba akiwa hai ukimgusa hivyo anatengeneza kama shock fulani, wanasema kama spark. Kuna movie fulani ya Terminator kama sikosei, aliwahi kuweka Arnold Schwarzenegger akawa wanatengeneza umeme kwa kutumia hii, wanakamata wale marai fish wanafunga waya. Lakini aliyetengeneza umeme mwanzoni alitumia theory hii kwamba alikuwa anaangalia kwa nini huyu mpaka mguse ndo atoe ile spark, ndio baadaye ni ray fish.
So huyu ni ray fish huyu.
Kwa hiyo baadaye akatengeneza waya ambao mwisho wa siku umeme unatengenezwa kwa mfumo huo, mfumo wa short, na mwishoni unamalizia kwa kutengeneza prolonged short ndio inatengeneza umeme continuous. Kwa hiyo wanasemaga mara nyingi unapohifadhi hivi, wakati mwingine unakuja kupata faida hiyo. Kuna mtoto mwingine anakuwa very curious, anashinda anaangalia kiumbe kamoja toka asubuhi mpaka jioni, ana translate kale kwenye kitu kingine, then life begins. Kwa hiyo ndio maana ukuta wazungu pia wanatumia pesa nyingi sana kuendelea kuhitaji sisi tuhifadhi, kwamba kwa maana hiyo tena wanajua kabisa bado watoto wanaweza wakapata fursa ya kuendelea, maanake huwezi kudevelop kitu from the vacuum, lazima kuwe na kitu fulani ambacho kinajenga base yako ya kwanza kwa nje ya kuwaona kufanyeje nini. Sasa tuweze kupata uvumbuzi mwingi kwa sababu mtu hataki, hata akienda anaangalia tu basi. Wenzetu wanaruka waishii pale, na akiona anakuwa anaangalia kwa nini huyo afanye hivi, baadaye unakuta tunapata kitu kingine ambacho nasema hiki kitu hakikuwahi kuwepo duniani, lakini ukija kuangalia unakikuta kipo kwenye
Hapo tuone wenyewe nyoka yuko. Na huyu naye nyoka.
Hao nyuki.
Huyu hapa ni papa mdogo.
Hapa.
Papa.
Huyu.
Samahani kidogo nimuone vizuri mchuchumae.
Tunasubiri nani meza ije tutamweka juu.
Huu ni mfupa wa mnyama gani ule? Ah.
Unajua kwa nini ni tamu? Kwa sababu napata katika kiwango kidogo. Ile nyama pori watu wengi wanaamini ni tamu kwa sababu huwezi kupata katika kiwango kile. Kwa unapata kitu katika kiwango kidogo unaona ni kitamu. Ndio maana ukitaka mtoto mpe chakula fulani kitamu.